Bishop Grace Muthoni Dalizu yuko nasi in studio, amefika na kuwasili, na tumesema kwamba leo tunazungumzia maswala ya heartbreak.
Kuvunjwa roho.
Sasa how do we get over it? How maybe do you know kwamba hii kitu kidogo, this thing is going to break my heart? How do you get over those disappointments? Kama uko na swali kwake Bishop unatuuliza. And it's all about healing after a heartbreak.
Heartbreak.
Steps gani pengine tunafaa kutumia? Kwa sababu kuna mtu ambaye yeye alivunjwa moyo 10 years back, 20, na bado hajaheal.
Na bado haja heal. Anaongelelea tu bado.
Na kuna mwingine 1 week, 2 weeks anaikumbuka tu kama story tu very casual that
Alipigwa hivi pana aka move on. Hata najiuliza nilikuwa nakaa hapo nikidu.
nilivunjwa, huo dem karibu animalize, lakini mi naye nani? Sasa hiyo ashaoa, kuna watoto, amesonga mbele.
Imagine.
So how do we heal after the heartbreak? And Bishop Grace Muthoni Dalizu yuko nasi in studio kutoka Jesus Lives Church Ministries. Karibu sana Bishop.
Good afternoon, Jafe and Chigogo.
Good afternoon.
Tuko salama.
Good afternoon to you. Sisi tuko
Muko
Good afternoon to you too.
vizuri kabisa.
wazima?
Tunashukuru kabisa.
Tunashukuru kabisa.
Asante sana. Mimi vile vile.
Karibu sana. Habari ya safari kutoka Kisaju
Safari gani?
Mpaka
Oh.
mpaka
kwa sababu unajua ni safari. Ukikutana bango imeandika, ukiona bango umeambiwa karibu
Hiyo ni extension ya Nairobi. Kwa hivyo huwezi sema.
karibu Nairobi.
Nairobi.
Ah, mi husikia vibaya.
Hiyo ni safari ndefu.
Kwa sababu katika mawazo yangu naonaga bado niko Nairobi.
Ndio.
Huko ni kama bedroom ya Nairobi. So nikisikia nikiulizwa unakuja Nairobi,
Hapana.
Ndio, unasikia ni kama
nashindwa kwani nilihama Nairobi? Na mi naambia watu ushago niko Nairobi.
na kule ni Kajiado.
Haleluya. Nimewasikia. Ni kuzuri, safari imekuwa nzuri.
Kajiado.
Hakuna traffic sana leo.
Okay.
Hata jana hakukuwa na juzi. Yeah. Sijui ni nini inaendelea.
Mmecruise tu. Maybe tu ni pesa, watu hawana hela.
Nafikiri magari zimewekwa nyumbani.
Watu wamepack, alafu sasa next week sasa watu wata release.
Yeah. Yes. Watu wata release.
Kila mtu anatoa gari.
Na ni vizuri kujipanga. Yeah, ni vizuri kujipanga katika maisha.
Watu sasa wamerelax kidogo.
Yeah.
Wanaangalia mifuko.
Hallelujah.
Otherwise tumefurahi kukuona, karibu sana.
Yes.
It's another beautiful Thursday na siku ya leo tunazungumzia healing after a heartbreak.
A heartbreak.
So in long story short, Bishop, heartbreak ni nini?
Yeah. Hakika. Lazima tuelewe heartbreak
Ndio.
Kabisa.
ni nini, kwa sababu unaweza kusema uko na heartbreak na hata uhusiano haikukua.
Na si hiyo.
Mahusiano hata haikukua.
You are heartbroken na
Unajua kuna watu
Aui.
hakuna grounds.
wana imagine wako katika relationship na hawako.
Na wako.
So huyu mtu akinyamaza pengine ahame aende kwingine, sasa unaanza kunurse kitu ile haiko.
Haiko.
Kwa hivyo lazima tuelewe ya kwamba heartbreak huja kwa sababu kulikuwa na mahusiano.
Okay.
Kulikuwa na mahusiano na pengine ndio mko mmeanza, mko katika dating. At talking stage hatusemangi kuna heartbreak hata mkiacha kuongea. Lakini mkianza kudate, mkuwe karibu, muwe intimate, ama pengine muoane, basi heartbreak inaweza kuwa mmoja wenu anapoondoka katika mahusiano, ama pengine mnakaa tu pamoja mnasema sasa wacha tuachane kwa sababu mambo haiendi vizuri. Kila mmoja wenu, kwa sababu mlikuwa mnapendana lakini mambo haiendi vizuri, basi kila mmoja wenu atakuwa na heartbreak kwa sababu mlitaka iendelee.
Lakini
Jambo lingine inaweza kuwa kuna heartbreak kwa sababu mtu alihama akaenda kazi na baada ya hiyo akazuia maongeo ikaisha, hajakwambia imeisha.
Maongeo, communication ika
Kwa hivyo sio heartbreak in real, but ni heartbreak kwa sababu hafanyi vile mlikuwa mnafanya.
Yeah.
Haongei tena, communication imeisha, ako very busy. So you are nursing a heartbreak that is not real heartbreak kwa sababu hamjaambiana mmeachana. Yeah. Saa zingine mtu is the worst, is the worst, is the worst because haujui ufanye nini.
Which I think is the worst. Afadhali uko tu hapo unashindwa, are we together?
Uko na matumaini tena, saa zingine matumaini yanaisha.
Yanaisha.
Yes.
Wakati mwingine unajaribu kurekindle, wakati mwingine anakukumbuka, alafu inapotea.
Yes. Ama anakwambia hi, unakuwa so excited, inapotea. Saa zingine anakupigia simu unakuta miss call, na intention yake anajua saa hizi wanapiga umelala.
Una reply umela
So, ni kukuondokea pole pole.
Aui.
Mi nakwambia matters love are complex.
unashika unasema guy alinipigia, unajaribu kupiga haishikwi na mtu, na hata shika na hata jibu.
Yeah. Haishiki, ashiki na hata shika. Siku ingine tena utapata miss call ni saa zile anajua umelala.
Weird hours.
Sasa unaacha kulala ndio ungojee, inakaa tena karibu
Unamtegea. Hai.
Aui.
wiki mbili. Kwa hivyo watu wanapitia mambo magumu sana tunapoongea juu ya mahusiano. It is a very, yes.
Next to financial crisis
Ni heartbreak.
Ni mambo na mapenzi.
ni mapenzi. Mapenzi imekuwa kitu yenye imevunja wengi.
Ni kweli.
Yeah, people are very sad.
Ni kweli.
Yeah, people are very sad.
It is mapenzi, weight na pesa
Yeah. Na pesa
By the
ndo vitu vinatesa watu sasa.
zinatesa watu sana sana sana.
saa hii kabisa.
Sana.
Yeah,
Haya, sasa umesema we must be in a relationship to qualify it as a heartbreak.
a heartbreak because
Na wale ambao maybe haijasemwa vizuri, because I remember there's a time one of people I know, I'm not going to mention who, alikuwa yeye kwa akili yake they were talking, walikuwa wanaongea na huyu jamaa, alafu jamaa mrembo kwenda kwake, jamaa I think akaona tu this is a good girl, wacha nisimpoteze wakati, akamwambia yenyewe I'm seeing someone else na hivi ndo iko.
Ako na uhusiano.
So she left there very heartbroken, very miserable. Akaja alikuwa analia all the time, anasema yani nasikia vibaya because I think nilikuwa yani nimeshaendeleza mahusiano mbali, in my mind and in my heart and my feelings were ready.
Yes, katika mind yako. Yeah, pengine unampatia gifts, unamwandikia messages nzuri, unamwambia unamuombea, lakini that one also is one sided. Ina affect wadada sana, kwa sababu ya mwanaume hawezi imagine mko na relationship kama hamuna, but a woman normally imagines.
Yes, sasa huyu alikuwa mrembo.
Kuna mrembo mmoja alikuwa kanisani na kulingana na yeye alikuwa na mahusiano na jamaa mmoja, amemwona tu kwa television. Huyu jamaa kwa NTV. Hata nilimuuliza, "Wewe mlikuwanga na uhusiano na huyu dada?" Nilimuuliza tu juzi, akanambia hapana, hatukuwa, mimi simjui hata ni nani.
Akasema hata si
Lakini kulingana na msichana, hata akikuja kuniona kama pastor,
Ah. Ndio.
ana report.
alikuwa ananiambia, "I don't know how it will be. Unafikiri huyu mtu anaweza penda nini? Wedding yetu unaona inatakana iwe wapi? Ataniambia lini tuna sasa ndio tuanze kupanga." Namuuliza, mna
Kwa akili yake.
Hiyo si that's been a cycle
mahusiano? I normally imagine because ananga shida na mimi, the way he looks at me, he smiles, he greets me at church.
Au.
So this girl was in a relationship for 2 years with
with that man.
Na jamaa ajui
that man. Hajui, hata sasa hajui. Mimi ndio nilimwelezea, akaniuliza, "What? I'm not even aware of what you're talking about.
Yi?
That lady, I don't even know her." Lakini walikuwa church moja, they were serving in the same church.
Sasa hatari ya hiyo that type of heartbreak compared to this other
Hiyo ni hatari sana. Yes.
ile physical kabisa yenye
heartbreak yenye yes tuko nayo, hatari ya hii kitu ni gani?
Hii unaweza because haitawahi kuwa na closure, hamuna memories pamoja, so there's nothing you are dealing with in a ile tangible. So such people get into depression and sometimes end up killing themselves for what was never there,
There.
there dangerous.
because hakuna response. Hata marafiki, if you reach them out to them, kama mi angeni reach out to me, ningemuuliza, "Hii mahusiano yenu ilianza aje? Mko mnafanya nini?
Mpaka mkafika hapa.
Mkafika wapi mkakosana?" Hana hiyo profile. No, we just talk in church. Has he told you anything? No.
You know,
Kwa akili yake yeye mwenyewe anamtaka tu.
Yes, but he loves me. I can tell he loves me. But the way he holds my hand when I greet him, the way he looks at me when we are singing at church.
Infatuation.
Sometimes we do the solo. Sasa hiyo kitu imekuwa kwa imaginary na imekuwa relationship. But mostly ina affect wanadada, sio wanaume.
that's very dangerous.
Ya mwanaume ni mmoja tu niliona pia alikuwa na infatuation na a presenter also wa radio, Muhindi. And the guy came to me akaniambia, "Mimi napenda huyu msichana na ananipenda na tuko na mahusiano, lakini she doesn't want to take it to the next level." So when I found out there was nothing. So kuna watu wengi wako na, but mostly the greatest percentage ni wasichana, ni wanawake.
Is the women. Haya. Sasa tupo kwenye mahusiano, alafu maybe mahusiano yameisha.
Yeah. Yameisha.
How long should it take for somebody? What are some of the steps mtu anafaa kutake to ensure kwamba ile you've healed holistically?
Yes. First and foremost, kukiwa na mahusiano, let's say umewachwa, hiyo inakuanga most difficult kwa sababu unasikia ni kama umekataliwa, you are not good enough.
Yeah.
Kitu ya kwanza nasema, mtu akiwa katika mahusiano kama hiyo ivunjike, allow yourself kukua katika emotional low level.
To mourn.
Wacha, it's a grief. Yeah, ni kama maombolezi. Jiwachilie, ufeel hiyo kitu kabisa, hiyo uchungu. Na saa zingine hiyo uchungu Inajipresent kama uchungu ya kukanyagwa ama uchungu ya kuvunjika mkono ama ya kuchomeka. Acha ikuje, hakuna mtu anaweza iondoa. Acha iwe hivyo, ukubali iendelee hivyo. Unaona, usikie hiyo uchungu, ulie. Saikolojia, watu wa psychologists wanasema hata saa zingine wacha usikize hata music ambayo is very sad ndio uweze kulia. Kubali kulia, be sad as much as you can. Ukubalie hiyo yote. Baada ya kuwa sad namna hiyo, sasa ndio unaweza anza self care by reaching out kwa watu, kuongea about it, ama kuchukua karatasi na kuandika kile umefanyiwa. Unaanza kuandika, you journalize what happened to you. Unaona, kutoka hapo sasa unaweza anza kuerase memories. Unaona, kuna picha, kuna mahali mlienda pamoja, kuna vitu marafiki mlikuwa nao pamoja. Begin to avoid those people. What we say, unapeana hiyo distance physically na emotionally na your ex. Usitake hata message zake, futa. Ukiweza block hiyo number. You understand? Usikuwe naye hoping, kwa sababu kama imeisha na mmeambiana imeisha, ama pengine alimove on na somebody, hata wameoana, unangojea nini? There is nothing to wait for.
Maybe unangoja siku they'll get back into their senses, alafu akwambie hello.
There is nothing. No. This person, if he's married ama may go on, that tells you he's not a good person. Huwezi kumtaka back. So what you do, you begin to erase vitu zote, memories zote.
Memories.
Kama ni picha, ondoa picha hizo. Usiweke hata kusave ati utaziona siku ingine. Just wrap them.
Weka kwa makabrasha.
Because already umeanza by grieving, umeanza by maombolezi, umekubali kulia, umekubali kuvunjika, na it is allowed bila kujiblame. Me, I tell people, usiseme ati ni wewe haukuwa mzuri, ama pengine anapenda msichana mrefu, mwingine ni mfupi, ama kijana anasema pengine alitaka mtu ako na pesa. A heartbreak is a heartbreak. There is nothing you did about it. Na kama mlikubaliana hamwendi vizuri, allow it without blaming yourself. Usishift blame, uanze kusema mi ndio nilikuwa mbaya, kwa sababu you'll never love again if you do that. Yeah, usikubali kujiwekea lawama ati useme unajua kama ningefanya vitu differently ningemfanyia nini, pengine ningekuwa nampigia simu kila saa, ningeandika message. Wa kukuacha ni wa kukuacha. Yes.
Bishop, are there boundaries that I should set during this process?
Yeah.
Nimekanyagwa kabisa, nimevunjwa. Kuna boundaries nafaa kuset during this healing process?
Mwanzo nimesema you have to allow yourself to mourn. Lazima uomboleze kabisa. Saa hizo hakuna kitu umeblock. You omboleza kwa sababu in that time pia anaweza rudi. Unaelewa? Lakini ukishamaliza kuomboleza, sasa kuna jambo unafanya. Unaanza kufanya self care kidogo. Self care kidogo ni una reach out to friends, those you trust. Unaona? Na ama family members wale unaamini. Na dakika hiyo pia unakuwa na mahali unaandika what you shared together, where you thought the relationship was going. Unajua nilikuwa tunaelekea hii uhusiano ilikuwa na maelekeo gani, ni nini tulikuwa tunafanya pamoja. Uandike hiyo kitu yote, kwa sababu unapoandika is a way ya kupour out. Unaandika mambo yako yote, mwisho utaichoma. Lakini kwa hiyo dakika andika, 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 andika kile ulifikiria unaweza. Lakini by that time unaongelesha mtu mwenye uko ako trusted. Unamwambia hivi ndio na feel. Usikuwe ashamed.
Na huyo mtu mwenyewe maybe saa zingine niko stranded, nachukua simu alafu nasema wacha nimwambie, napiga.
Hapana, usimpigie. Lakini kuna wengine in the grieving point hapo ndio wanapiga.
Makosa.
Unaona wakati wa maombolezi unajipata unampigia, kwa nini umenifanyia hivi?
Ndio.
Nijibu. That is the grieving moment. Ni saa ya maombolezi.
Unakubaliwa.
Unaweza fanya chochote, lakini sio kuua na sio kupigana. Unaweza mwandikia message.
At that point, when you're grieving, You are allowed.
Yes, unaweza rudisha picha zake zote. You are allowed, nirudishie picha zangu.
Kumtusi.
Wakati huo unaweza mtusi, lakini don't go beyond ile physical, because unaona ukimuua ama ufanye jambo kama hiyo ama mpigane ama umpate mahali kukuwe na altercation, utafungwa kwa sababu sheria itaingilia.
Beyond. Unaleta vurugu.
Kwa hivyo ni vyema kumwambia hizo mambo zote, we ni mbaya, ulikuwa I was dating Yeah, you wasted my time.
You wasted my time.
Lakini Ni kuachilia saa hizo, lakini si kitu ati mkutane umpige, ukutane umtafute na kisu ama umtafutie majambazi ama uanze kumwanika kwa mitandao.
So ni kuachilia. Ndio.
All that is unnecessary.
Ingie kwake ni pasue TV.
Because lazima pia ujichunge, because after hii wakati wa maombolezi utaingia wakati wa kutafuta hiyo self care.
Ndio.
Na unaona self care ndio sasa una block. Self care ni saa hizo unafuta kila kitu yenye ilikuweko ndio uweze kupona. Na saa hiyo unaanza kufikia marafiki sasa kuambia ukweli vile mambo iko, because you have to talk.
Sasa when I'm doing self-care, am I allowed at this point to introduce another partner?
You have to say the truth. Yeah. No.
Yes.
Or it's supposed to just be me and I love myself and maybe I introduce other people with ambao hatutakuwa with them in a romantic relationship?
Self care inatakana unatafuta marafiki wenye umetrust.
Okay.
You know your group.
Kwa hivyo nisinyakue mwingine nasema wewe njoo tuingie.
Oh my God, hiyo moving on, what happens, kwa sababu hujapona, utaanza kumletea stress.
Unaingia na vidonda pale.
Utaingia na vidonda, utakuwa una bleed pale. Kwa hivyo it's advisable wakati una deal na heartbreak to stay alone as much as possible.
Okay.
Don't encourage or jump on to the next. Na wanaume ndio wako na hiyo shida. Wanaume wako na hiyo shida kwa sababu saa zile wamewachana na mwanadada, kwa sababu alikuwa anaongelesha wengine watatu, anaendelea na mwingine, lakini huyu alikuwa amependa sana, amsham heartbreak.
Ananyakua.
Sasa ataanza kumistreat ule ama kumfanyia mambo ambaye haifai, kwa sababu hata yeye hajapona. Tuna advise watu kuchukua wakati. Just take your time, try to heal, try to nini, kuhakikisha umefanya self care, alafu kutoka hapo unaanza kuingia healthy habits. What are these healthy habits? Unaanza kukula vizuri, kwa sababu wengine wakiwa hivyo wanaacha kukula ama wanakula zaidi, una overeat.
Okay. Ama una overeat.
Just get into healthy habits. Kula vizuri, enda nje utembee, kuwa na mazoezi unafanya. Alafu kuna ile marafiki ambaye pengine ulikuwa umeachana na wao kitambo, unaweza waongelesha, sio relationship.
Rekindle.
You go back to them na unawaambia nimekuwa sijakuwa nikiongea na nyinyi, nilikuwa katika hii mahusiano lakini imenipeleka vibaya, lakini I'm now healing. It's good to talk about it, talk about it, kwa sababu the more unaongea juu yake ndio ina evaporate, inatoka ndani yako. Lakini ukinyamaza uzimie, utaki watu wajue, utaaibika. Hiyo kitu inaweza kukuingisha katika depression, kwa sababu is a bad time. Yes, but you are allowed to be sad.
Okay.
You can be sad. Hata saizi umeanza habits mpya, healthy habits, you can be sad. You can listen to music yenye inakukumbusha mambo yenu na ulie, na hakuna shida. Lakini vile unaendelea ndio vile hiyo jambo linaendelea kutoka.
Inakuwa nyepesi.
Alafu lazima ukuwe na routine. Ukuwe na routine. Kama ulikuwa unaenda kazini, usiwache kwenda kazini. Amka asubuhi, kuwa na maombi, oga, have breakfast and then take a walk to work kama ni karibu, kama sivyo itisha Uber ama ingia gari yako, endelea, weka music yenye unataka kusikiza ukifurahia, lakini uwe na routine.
Don't break your routine.
Don't break your routine. Ati leo leo sisikii kwenda kazini, oh, kesho sioni marafiki. Hapana, have a routine. Hiyo kitu itakusaidia to go back to normal life,
Okay.
Na
kwa sababu heartbreak ni kama ugonjwa. Yes.
Bishop, is it dangerous to miss someone who hurt you? Unajua saa zingine mtu amesha heal, anasema nisha heal, nime move on, lakini I miss him.
No, there's nothing wrong. It's very sweet.
Okay.
It's very sweet, but you think about it bila kumpigia simu. Yeah, unafikiria, oh, ukiona hata mahali unakumbuka, ah, tulikuwa tunakuja hapa. But hii unajua hii mambo ya kumiss sio tu mtu umependa, hata childhood yako, mahali ulikuwa unaenda, mchezo mlikuwa mnacha, there are those things people remember many times.
Inaitwa nostalgia.
Yeah, nostalgia, you're right. Is nothing wrong, it's healthy. Yeah, kama umewachana na umeheal, kummiss ni sawa. Hata saa zile unalia, ni vizuri kummiss.
Okay.
Unaweza mtaja tu useme kwa nini umeniacha. Unajua kuna hiyo mourning yenye, unajua when you're mourning you can mourn in many styles. Unaweza kuwa tu unalia, unamtaja, unasema kwa nini ukaniacha, kwa nini na tulikuwa na good, unaenda through messages. Yeah, you are allowed during that mourning time to go through messages. But once you start self-care, you need to move away from that, wrap them, remove memory, block and stop thinking about that. Yeah.
Okay. Sasa maybe kuna kitu nimeona hiyo memory imeni trigger and I've gone through the process and kila kitu imeisha and na sijapata mtu mwingine wa kuingia. Alafu immediately maybe this person calls me.
Yes.
Si mimi nimemtafuta lakini ni yeye amenitafuta. Hello, nakupigia tu nikujulie hali. How are you? Aki nikaa nimekumiss sijui nini, anaanza sasa Kukukoroga.
Kurudisha,
Sasa at that point, what should someone do?
yeah. That is the best time akipiga, kwa sababu hata wewe utajua kama umeheal, na hiyo ndio measure to know whether you have healed, bado huja heal, na what to go on doing.
Or not. So how do I know I've healed?
Sasa utasikia vibaya, utamwambia, "Oh, niko salama hivyo." Of course una miss, lakini in your heart unasema, "Sitaki huyu mtu, kile amenipitisha ama kile alinifanyia ama vile alinitreat, I cannot go on with them, but I can speak to them."
Na sasa at that point, Bishop, am I allowed amenipigia alafu namwambia hii ujinga yako siitaki, usiwahi piga hii simu tena?
Yeah, it's very healthy. Yeah, unaweza sema hivyo.
Okay.
It's still alright because umeheal, lakini unaona anakuchezea, anakurudisha nyuma.
Anakurudisha nyuma.
You can tell them now, from now you don't call, I'm blocking your number, please block mine and forget about me.
Don't ever call me.
Na unajua anaweza sema, "I will not," lakini wewe fanya what you can do.
Okay.
Na tulisema kitu, Mkamburi, mambo ya boundaries ni wewe huweka. You put the boundaries for yourself. Unaweka hiyo boundary emotionally na physically, na ukiweza saa zingine mentally, kwa sababu unaona mambo mengi huwa katika mawazo. You start putting that boundary. Unasema, "Unajua, this, we cannot go anywhere with this person. Alinifanyia, pengine he was cheating on you, ama she was cheating on you, ama alikuwa na tabia ambazo za kukutusi. Even a lady can be a problem.
Yes.
Kwa hivyo unasema, "Now this is not what I was going to stay with." Kwa hivyo unaweka hiyo boundary, unaweka mentally, unaweka psychologically, psychologically ni mental, unaweka physically na unaweka kwa kila njia.
Ehe.
Yes.
Haya. Sasa kuna mtu ambaye maybe wewe umejiwekea hizo boundaries.
Yes.
Alafu yeye sasa amefika kule kimemramba.
Yes.
The person has been disappointed. Alafu anakumbuka, ah, kulikuwa na mnyonge wangu hapa, wacha nifanye fanye nirudi. Anaanza sasa kukuandama, anapiga simu, una block, anatafuta nyingine,
Hey.
Yeah.
anaenda na marafiki, anasema ongeeni tu na Jafe. Just tell Jafe, yeye tu ndo love of my life. I don't want. So how do you deal with such a person?
Let me say, kuanzia mwanzo, kuna mahali pa reconciliation. Hata kama watu wamekosana aje, kuna watu hurudiana. Unajua kuna watu wanakwanga wamedivorce na wanarudi, wana cancel hiyo,
Wanaoana.
Wana cancel hiyo, wanarudi tena.
wana nullify na wanarudiana na wafanya harusi tena.
Ehe.
Kwa hivyo there is room for all that, because inaweza kuwa kuna msamaha. Kile alikufanyia sio kikubwa sana, ama mlifika mahali hamkuwezana kwa sababu hamkuwa na fedha, hamkuwa na support, hamuna nini, mnalala njaa. Ah, hii mambo haiwezi endelea, wacha nirudi kwetu na wewe endelea na maisha. Ina depend ni nini ilifanyika. Watu hurudiana, na sio mara moja, sio mara mbili. Watu hurudiana hata harusi, na watu hata very prominent. Mtu kama Benny Hinn walikuwa wamewachana na bibi yake by divorce na walirudiana. So utasema nini? Na wakaenda walk down the aisle when they are very old. Wame walk down the aisle when they are in their, jamaa ako 60s na mama ako 50s, na waka walk down the aisle na wakarudiana na mapenzi kanoga. Kwa hivyo there is no boundary when it comes to relationships. Anything is possible.
Can happen. Okay.
Yes.
Where does that leave us as friends and family when we saw this guy or this lady going through the worst time of their life, alafu sisi tunasema kwamba huyo msichana hatumtaki hapa?
Yeah. Yes. Mara nyingi
Kabisa.
Ne, ne, ne.
nikwambie kitu hufanyika, wanaambiananga tusiwaambie, wacha turudiane watupate pamoja, kwa sababu ukienda kutafuta mawaidha hilo jambo halitafanyika.
Ehe.
Unarudi huko tena, Joseph.
So mara nyingi wale wanarudiana wanawambianga when the preparation is already there.
But Bishop, Bishop,
Na kama ni relationship, kama wamesharudiana already, hata wako miezi 2 pamoja, so there is nothing you can say.
Ndio.
but Bishop, sisi ambao tumejua the journey this lady or this man went through,
Yeah. Yes. You change the position and start advising them now.
Na mumeinvest kwa hate.
and we have
Yes.
Invested kwa hate
invested, my friend,
Na ndio mimi nasema kile mi husema, don't ever inherit your person's enemies.
kabisa.
we are like, we saw you, we don't want.
Don't inherit. Try to be neutral.
Ai,
Unasikia vibaya, lakini ujue chochote chaweza kutokea.
Hai.
Bishop, ai.
Yeah, don't take it. Don't take, unajua mimi.
Tusha, yani kamiti, sisi tuko kamiti ya 12. Tutakaa vibaya.
Na unajua kuna makosa mengine hata ukituambia ati unajua tulirudiana, kuna zile tutacheka tuseme, ah,
Yeah. Yes.
Na, tulijua mtarudiana.
tulijua tu mtarudiana. Alafu kuna ile usema what,
What? Yes.
After kung'olewa meno
Ati
Yes.
Njeri, after kupasuliwa eardrum, you still went back there.
Yeah.
So we are so, ama kama ni mwanaume alivunjwa vunjwa kabisa.
Yeah. Yeah.
kabisa, alituma mabradha zake wakamvunja miguu.
Yes.
And we are like, this is not it. This is a toxic space. So now how do we heal from that?
That is why we say that love is very complex. Ukiangalia mambo ya mapenzi, you cannot describe mapenzi. Na mapenzi inaweza tokea kwa njia yote, na ndio unaona mapenzi huwa katikati ya watu wawili. Hakuna mtu wa tatu. Hao wawili wakipendana ndio wanaletanga wengine, wanasema sasa tunataka kuoana, tunataka kutoa mahari, tunataka kufanya hivi na I'm dating so and so. Hakuna watu wa, it cannot be the same. Two people who love kama wewe ukipendana na Jafe na mimi nipendane na Karesh, it can never be the same. Relationship yetu ni tofauti,
Hatuwezi kuingia
Oh, yeah.
yenyu ni tofauti. Watu wenye wanatusurround hawawezi kuelewa. All relationships are different.
a different.
There is no formula for love. Ama heartbreak iko hivi, ati formula ya heartbreak. Kupona tunaweza waambia, oh, unaweza saidika hivi, unaweza saidika hivi. Lakini wakiamua kurudiana, my friend, you become the enemy.
Wanarudi. Haya, sasa sisi ambao I'm still on that point.
Yeah. Yes. Yes, pole.
The outsiders.
Are you the heartbroken?
The outsiders.
Yeah.
Are we supposed to accept, let's say Jafe is my brother, then ameoa, alafu huyo bibi akamfanyia visanga, alafu warudiane.
Yeah. Yeah. Yes.
Am I supposed to again go back and embrace her, ama sisi tunafaa kusema sasa hiyo ni shida
Ni shida yenu.
Whatever you decide to do is your choice.
yenyu? Okay.
It's haiko part of this relationship. Vile utabehave, kuna wale wataongea, we have no word for them.
It's your problem. Okay.
Saizi hatuongei juu ya hawa.
Okay.
Heartbreak imekuweko, watu wamerudiana as a way of healing each other. Hiyo ndio vile iko. Wewe uko outsider.
Mtajipanga.
Wewe hata ile maswali unaniuliza leo, Mkamburi, hiyo maswali haifai kabisa, kwa sababu wewe ni, you are a third party. You are a third party.
Unaona Bishop, sometimes the third parties actually are a part of this entourage, because maybe mimi I've also been ni kama cancer yenye I have been forced to partake.
Yeah. Yes. Yes.
I'm not sina ugua, lakini by virtue of being close to a cancer patient.
Yeah. Yes, you are the affected.
Yes, I'm telling you it, yeah.
You are the affected. Yeah.
Sasa pia hawa mtu anakwambia, mtu anakuja kwambia nilisikia Jafe alirudiana na nani, I'm so heartbroken.
Yeah. Yes.
Na ni ukweli. Haimhusu, lakini the person anakwambia I'm so because namuogopea.
You are a spectator.
Kwa hivyo wewe
You remain a spectator katika maisha. Na hiyo ndio answer iko.
jipange. Haya.
You are a spectator.
Okay.
Whatever, kwa sababu utakuwa na hisia tofauti. Kama ni mtoto wako utasikia hapana, siwezi kubali, na bado watakutana.
Asirudi.
Unaona, wewe utakuwa na mtoto wako 24 hours, 7 days, bado watarudiana.
Ni kweli, ni kweli.
Kile nasema, mtu yote ako nje ya uhusiano does not really matter. They only matter saa zile wana advice. Unajua hata saa zingine huyu mtu ameenda kwa counselor because kwa sababu ya heartbreak ameseek medical help, ameseek psychiatrist, ameseek therapist.
Therapist, yeah.
Unaona? Ataambiwa no, this person si mzuri kwako, hivi ndio hivi na hivi ndio hivi. Lakini nataka kuambia saa zingine mapenzi, watu wakiamua kurudiana watarudiana, hata watafikiria huyo therapist vile ilikuwa.
Wanarudi.
Hata atajaribu kumpigia, akimpigia namwambia, mimi nilirudiana na yeye, sasa kazi yako imeisha. Yeah, atamwambia your job now.
Hakuna tata, don't. There is no job here. Your job has expired.
Hakuna mtu wa kuadvise anymore.
I don't need to consult you again. Shida mahali ilikuwa nimetatua na huyu kurudi.
Ndio.
Yeah, there are people who do that. Kuna watu wakiwa heartbroken, kuoneshana hawajakuwa heartbroken, wanatafutanga huyu mtu mpaka warudiane.
Mapenzi. Ndio.
Mtu anakwambia usini advice.
Na unajua many times ni wanaume hufanya hivyo. Uliwachwa, lakini utatafuta mbinu zote mrudiane, ikuwe wewe ndio utamuacha.
Ndio.
Unaona? Unaelewa? Atafanya kila kitu to heal himself, ni kukurudisha kwa sababu ya ego.
Halafu sasa kupige nyundo.
Kwa sababu ya ego yake. Unajua wanaume wako na hiyo ego, kujisikia ni sisi, kama mimi sijamuacha, yeye ndiye ameniacha, ataniacha vipi?
Alafu sasa akunyoroshe.
Ananyenyekea, anakula bom, anafanya kila kitu. Ukisharudi anakunyorosha, anakuacha.
Anakuacha sasa vizuri.
Yeah.
Yeah.
That is also a way of healing for some people.
For some people it's true.
Sasa akishakufanyia hivyo, sasa yeye heartbreak imeisha. Mimi ndio nilimfanyia.
Anasema I revenged.
Alifikiria mimi niko mjinga. I will revenge. Lakini wewe ukiwa uko innocent unafikiria amekupenda. Kwa hivyo Kukiwa na heartbreak is good to analyze kila saa partner wako huyo mliachana, ex, ujue kutakuwaje, anaendeleaje, anataka nini.
Kumbe.
Don't take everything bila atasema, kwa sababu mwingine anakuambia, unajua nakumiss, nimejaribu hata relationship ingine haikuwork, nisamee, wacha turudiane. Yes.
Okay. Haya, hii swali I think we have like 30 seconds to answer.
Yes.
Anasema nina swali, ninawezaje kujisamehe kwa makosa yangu ya zamani ambayo niliwahi kufanya kwa relationship, and then how can I, nawezaje kupona majeraha ya usaliti,
Yeah. Yes.
Betrayal.
Betrayal.
Lakini waliwachana.
Nafikiri.
Kama waliwachana ni kuchukua tu self care, kufuta mambo hiyo yote. Kama ako na mambo bado memory, ana manguo zake, ana picha zake kwa album. Siku hizi watu hawaweki mapicha kwa album. Chochote kile toa, delete hiyo mambo yote kwa sababu alikusaliti.
Delete.
Then uanze kujisamea, usione ni wewe ulifanya makosa, kwa sababu watu wengi hufikiria, oh, ni mimi nilifanya, if I had done things better. Hivyo mtu wa kukufanyia madharau atakufanyia.
Atakufanyia. So all in all, ulikuwa na swali? Kuna kama utachukua, utasoma hizo.
Tutasoma hiyo.
Sasa tukimalizia tu.
Yeah.
To people who have been in love, kuna wakati watarudiana ama wengine if they heal, they heal.
Yeah. They heal. Na wanasonga.
Should we be friends? Should we be friends with these people who have broken our hearts?
No, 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 no. Mawazo yangu kwa jambo kama hilo, ama vile naweza kuadvise, hakuna haja ya kukua urafiki na ex wako, kwa sababu kwanza mliachana kwa njia ambaye sio nzuri na mka move on, kila mtu akaenda kimaisha na akasonga.
Ndio, ndio.
I think the best thing, mnaweza salamiana, acquaintance, mkikutana msalimiane, lakini don't put friendship there. Friendship isiwahi kuwa.
Okay.
Yeah.
Na kama tulikuwa tumeinvest, Bishop, tumenunua shamba mahali, tuko na plots mahali, what happens?
Yeah.
Should we be business partners?
Kile mnaweza fanya, mnaweza kuwa business partners. Do you know you can have a business partner ambaye si rafiki? Yeah. If I have a business partner, we can do, ama muuze mgawe, ama mnaweza iweka kwa sababu ya hapo nyuma ipate value, muuze baadaye.
Ama tuuze tugawe.
All that time you can talk about it, lakini sio lazima kuwe na hisia ama mkuwe marafiki. Hapana. Yeah, unaweza ongea tu na mtu mwambie sasa tutafanya nini juu ya hii. Of course kuna hizo memories, lakini lazima uwe na ability ya kuziweka chini.
Okay.
Okay.
Lazima uwe na uwezo wa kuziweka chini, usikubali. Kwa sababu saa zingine una miss mwenzako.
Okay.
24047 kuna mtu anasema mimi niko kwa ndoa na in case my ex anicall naweza kurudi kwa ndoa yangu ya kwanza.
Mimi
Anasema kwamba ex wake akimcall ako kwa ndoa saa hii.
yes, na wazanga kurudi.
Oh, anawazanga kurudi kwa ndoa ya kwanza.
Kurudi.
Oh, yes.
Yes. Yes, nataka kusema hivi, kama mliachana na mtu in a relationship, one thing yenye unatakana ujue, nyinyi wote mlienda.
Ndio.
You have a future.
Ndio.
Wacha kurudi nyuma, because hiyo itakuwa ni kama kurudi kwa matapiko.
Aha.
Usiwaze hata kama alikuwa vipi, usirudi. Angalia mbele, kuwa na mtazamo wa kwenda, kwa sababu kuna jambo lilifanya mkaachana.
Ndio.
Kwa hivyo angalia kule mbele, You know, be futuristic.
Ndio.
Yes.
Angalia your future na ujenge future. Na uweze kujiendelesha, kwa sababu one thing, mkiwachana lazima uangalie growth yako. Yeah, you have to look at your growth.
Personal growth.
Your personal growth. Wacha kukaa mahali pamoja. Growth can be many things. Unaweza enda ng'ambo, unaweza hama uende kwingine, unaweza anza kazi tofauti, biashara unaweza endelesha, ama hata utafute kazi nyingine, ama urudi shule. Kwa hivyo look for personal growth.
Okay.
Yes.
Mtu hapa anaitwa Ezekiel kutoka Kitale anasema mimi sina hiyo maneno mimi. Heartbreak maybe pesa tu. Wasichana mimi no. Lazima jamaa alipigwa kabisa. Aliumia. Lazima aliumia.
Nataka kumwambia love exists. Kwa hivyo pesa ni nzuri, lakini pia mapenzi aipatie chance. Hata kama alikuwa heartbroken, kuna mtu anaweza kuja amfae. Yes.
Mkamburi na Jafe, muulize Bishop. Mimi naitwa Faith kutoka Mbogo Valley kule Nandi. Anasema my husband ako na habit ya kunyamaza almost 1 week. Anakukall na anajifanya as if nothing happened. Inani hurt sana, nifanyaje juu niko na watoto wawili na yeye.
Anamnyamazia.
Na anamenyamazia for 2 weeks.
Kuna watu wako na hizo tabia. Watu wengine hu reset, you know, resetting yourself inaitangwa nini? Kukuwa na mtazamo mpya kwa kunyamaza. Na mtu akinyamaza na ujue ni mazoea yake, mpatie hiyo nafasi. Alafu akirudi tena muendelee. Kwa sababu kunyamaza huwezi kubadilisha mtu vile maumbile ya mtu. Unaweza tu muongelesha, tafadhali jaribu uwe unaongea. Lakini kuna watu wananyamaza na hiyo dunia yao ndio inawafaa. Kwa hivyo understand them.
Okay.
Okay.
Kuna watu wa kunyamaza.
Yeah.
All right. Aya, I think that's it.
That's it.
Yes. Unfortunately, time has moved so fast. But we've had a good time. So Bishop, wanakupata wapi kama wanataka kuendelea kuzungumza na wewe?
Mimi niko Kisaju. Kisaju, Kajiado County, ndio kanisa ipo, inaitwa Jesus Lives Ministries. Lakini juu ya yote, niko katika Facebook, Grace Muthoni Dalizu Ministries, niko TikTok na niko Instagram, na nawakaribisha wote.
Okay. Aya.
Asante.